Okay. Baada ya kuangalia kuhusiana na teknolojia, twende tukaangalie kitu kingine cha msingi, ikiwa ni sehemu ya vitu ambavyo vitakusaidia na vitakurahisishia wewe kuielewa kwa urahisi blockchain technology pamoja na cryptocurrency. Ndugu yangu, kitu ambacho unatakiwa kukielewa ni kwamba tupo katika mapinduzi ya nne ya viwanda au ya teknolojia. Tupo katika mapinduzi ya nne ya viwanda au mapinduzi ya nne ya teknolojia. Ina maana kama tupo katika mapinduzi ya nne ya viwanda au teknolojia, ina maana kuna mapinduzi ya kwanza ambayo tayari yalishaga pita, na pia tunayaishi licha kwamba tuko katika mapinduzi ya nne, lakini pia kuna mapinduzi ya pili, kuna mapinduzi ya tatu, na hivi sasa tupo katika mapinduzi ya nne ya viwanda au tunasema mapinduzi ya nne ya teknolojia. Sasa kabla hatujaenda kwenye maana nzima ya mapinduzi ya viwanda au mapinduzi ya teknolojia, hebu tuangalie nini maana ya mapinduzi. Nini maana ya mapinduzi? Tunasema kwa namna au maana nyepesi juu ya mapinduzi ni kwamba mapinduzi ni kwamba kunakuwa kuna mifumo au kuna mfumo fulani, inaweza kuwa ni mfumo wa utawala and whatever. Kunakuwa kuna mfumo fulani ambao unatumiwa au unatumika kwa watu wa eneo fulani, sio kama tunaelewana vizuri, au unatumiwa na watu, lakini mfumo huo unaonekana baadaye unakuja kuonekana ni dhaifu au unakuja kuonekana sio imara. Kwa hiyo matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba watu wanakuja na mifumo wanajaribu kutafuta na kuja na mifumo au mfumo mwingine ambao utakuwa ni imara au ni bora zaidi ya ule mfumo ambao ulikuwepo na ulikuwa unatumika. Kwa hiyo mfumo ambao unakuwa mpya unaokuwa unaletwa unakuwa umebeba maboresho ya mfumo uliopita. Kwa hiyo unapelekea mfumo uliopita kuboreshwa na pengine watu wakaanza kuhamia kutoka kwenye ule mfumo uliokuwepo na kuhamia kwenye mfumo huo mpya. Sasa hiyo tunaita ni mapinduzi. Mapinduzi ina maana kunakuwa kuna mfumo fulani ambao upo, inaweza kuwa ni mfumo wa kiutawala. Kwa mfano nikichukua mapinduzi nikaipeka kwenye masuala ya utawala, kwa mfano labda kunakuwa labda na uongozi fulani, labda rais, labda watu wakawa pengine labda hawapendi mienendo ya rais husika, hawapendi uongozi uliopo madarakani. Kwa hiyo kulingana labda na vitu fulani fulani ambavyo wao wanaviona haviendi sawa, inategemeana. Kwa hiyo wanakuja na namna ya kumpindua la kupindua ule uongozi ambao wao wanaona hauwafai na kuleta uongozi mwingine ambao pengine utakuwa kwao unawafaa au ni bora zaidi ya ule uongozi ambao ulikuwepo. Kwa wanapofanikiwa kuleta ule uongozi mpya na kuondoa ule uongozi uliokuwepo, hayo tunasema ni mapinduzi. Hiyo ndio maana rahisi ya mapinduzi. Kwa mapinduzi, kwenye mapinduzi ni kwamba kuna ina maana tunapata mfumo fulani mpya ambao unakuwa ni bora au unaonekana ni bora zaidi ya mfumo fulani ambao ulikuwepo kabla ya huo mfumo mpya kuingia. Na hii kunakuwa inatokana na sababu fulani fulani. Kwa hadi watu wanafanya mapinduzi au hadi kunatokea mapinduzi kwenye mifumo mbalimbali au fulani fulani au kwenye mambo mbalimbali, ina maana kunakuwa kuna vitu ambavyo kuna madhaifu fulani fulani au kuna magepu fulani fulani kwenye mifumo au mambo fulani fulani. Kwa kitu ambacho kinapelekea mifumo mingine mipya ambayo itakuwa ina maboresho itakuja kuziba zile gap kwenye mifumo iliyopita kufanyeje kuingia. Hiyo ndio maana ya mapinduzi. Hiyo ni maana ya kawaida ya mapinduzi. Sasa napokuja kuzungumza mapinduzi ya viwanda au mapinduzi ya teknolojia ni nini? Tukiachana maana ya mapinduzi. Mapinduzi ya teknolojia au mapinduzi ya viwanda ni kitu kimoja, Kwa hiyo nisikuchanganye nikiwa nasema mapinduzi ya viwanda au muda mwingine nasema mapinduzi ya teknolojia, ni kitu kimoja. So tunaposema mapinduzi ya teknolojia ni nini? Ina maana mapinduzi ya teknolojia ni kwamba kunakuwa na teknolojia fulani ambayo imeshagunduliwa, ipo, watu wanaishi, wanatumia fursa zake na namna ambavyo inarahisisha vitu. Lakini sasa teknolojia hiyo baadaye kunagunduliwa au kunaibuka teknolojia nyingine mpya ambayo inaweza kawa ina maboresho zaidi ya teknolojia iliyokuwepo mwanzo au ambayo ipo, au ikawa ni mpya ambayo ina vitu imebeba fursa nyingine kabisa ambazo kwenye ile teknolojia nyingine zote ambazo zimeshakuwa innovated na zipo, fursa hizo hazipo. Kwa tunaposema mapinduzi ya teknolojia ni kwamba kunakuwa na teknolojia ambayo ni mpya ambayo inakuwa imegunduliwa au ambayo imeingia, ambayo teknolojia hiyo inaweza ikawa imebeba inakuja kurahisisha au kuboresha vitu fulani fulani ambavyo havikuwepo kabla, au I mean inakuja na fursa au vitu fulani fulani ambavyo havikuwepo kabla, au inakuja kuwa sehemu ya muendelezo wa teknolojia ambayo ipo tayari, lakini kulingana na madhaifu au magepu fulani fulani, basi kunakuwa na teknolojia nyingine ambayo inakuja kuziba yale magepu ya teknolojia iliyokuwepo. Kwa inakuwa ni mwendelezo wa teknolojia fulani. Kwa ni teknolojia ambayo ni mpya, lakini inakuwa ni mwendelezo wa teknolojia fulani fulani iliyo ambayo ipo kulingana na madhaifu yake na vitu kadha wa kadha. Kwa inakuja kuziba zile gap au yale madhaifu ya teknolojia ambayo ipo. Hiyo ndiyo mapinduzi ya viwanda. Kwa unaposikia kama nilivyokuambia tupo katika mapinduzi ya nne ya viwanda, ina maana mapinduzi ya kwanza yalikuja na teknolojia. Kuna teknolojia ambayo ipo iligunduliwa, kwa sababu hatuwezi tukasema tuko katika mapinduzi fulani ya viwanda bila kuwepo na teknolojia fulani mpya ambayo imegunduliwa. Kwa unaposikia mtu anasema tupo katika mapinduzi ya nne ya viwanda, maana kuna teknolojia fulani ambayo imekuwa innovated, ambayo ndio imetufanya au imefanya tuwe katika mapinduzi ya nne ya viwanda universal. Tuwe katika mapinduzi ya nne. Kwa dunia ipo katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Ina maana kuna teknolojia ambazo ndizo zimetufanya tuwe katika mapinduzi haya ya nne ya viwanda. Hatuwezi tukasema tuko katika mapinduzi ya ngapi au mapinduzi fulani ya viwanda kama au ya teknolojia kama hakuna teknolojia mpya au hakuna teknolojia fulani ambayo imekuwa innovated ambayo imetufanya tuwe katika mapinduzi haya ya viwanda. So sasa hivi unachotakiwa kukijua ni kwamba tupo katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Ina maana kuna mapinduzi ya kwanza ya viwanda, kuna mapinduzi ya pili, kuna mapinduzi ya tatu. Na kwa sababu hatuwezi tukasema tuko kwenye mapinduzi fulani au ya viwanda au ya teknolojia kama hakuna teknolojia fulani ambayo ni imekuwa innovated. Ina maana mapinduzi ya kwanza ya viwanda kuna teknolojia ambayo ililetwa na mapinduzi ya viwanda ya kwanza ya viwanda. Mapinduzi ya pili hivyo hivyo, ya tatu hivyo hivyo, na ya nne ambayo ndiyo mapinduzi ambayo tuko nayo, mapinduzi ya nne ya viwanda, kuna teknolojia ambayo ni ambayo teknolojia hiyo au teknolojia hizo ambazo zilifanya tu katika mapinduzi ya viwanda, ndio kuna blockchain technology. Kama umesha kusikia masuala ya Internet of Things na masuala ya artificial intelligence, maroboti yanafanya kazi, marobot unakuta kwenye mabenki unahudumiwa na marobot na kadhalika. Hiyo tunaita artificial intelligence. Mifumo ya akili bandia, marobot. Hiyo ni artificial intelligence. Hiyo ni teknolojia kati ya teknolojia ambazo zimetufanya tuwe katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Kwa kuna teknolojia kubwa tatu ambazo zimetufanya tuwe katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Kuna blockchain technology, kuna Internet of Things ambayo inatumika sana mahospitalini na kadhalika, lakini pia itakuja kutumika kwenye engo tofauti tofauti, lakini pia kuna artificial intelligence, masuala ya maroboti na mambo mengine kama hayo. Leo unasikia kina ChatGPT au hizo zote ni artificial intelligence au ni mapinduzi. Utakuja kuona ni namna gani ambavyo teknolojia inakuwa. Ndio maana tunasema hatuwezi kuwa katika mapinduzi fulani ya viwanda kama hakuna teknolojia inayokuwa. Sasa tuko katika mapinduzi ya nne ya viwanda au ya teknolojia. Ina maana teknolojia hizo tatu ndizo zimetufanya tuwe katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Sasa kila teknolojia ina namna yake ambavyo Inafanya kazi na inavyorahisisha mambo na ina fursa zake ambazo imezibeba, lakini sisi hapa tutakuwa tukiangalia blockchain technology kwa sababu kati ya hizo teknolojia tatu blockchain ndio teknolojia kubwa kuliko zote. Tutakuja kuona hata masuala ya artificial intelligence, Internet of Things, japokuwa kila kimoja kinajitegemea, blockchain kuna namna ambayo inakuja pia kuzicombine, kuzifanya sehemu ya artificial intelligence, sehemu ya Internet of Things, kuwa sehemu ya mfumo wa blockchain. Ni kwa namna gani? Ndio lazima uelewe nini maana blockchain na vitu vingine kama hivyo. So kwenye voice hii nadhani utakuwa umeshanielewa nini maana mapinduzi na nini maana ya mapinduzi ya teknolojia au mapinduzi ya viwanda, na umeshafahamu kwamba tuko katika mapinduzi ya nne ya viwanda, mapinduzi ambayo teknolojia kubwa au msingi wake mkubwa ni blockchain technology, artificial intelligence na Internet of Things. Japokuwa blockchain ndio kitu ambacho sisi tutakuwa tunahusika nacho, sababu ndani yake ndio kuna fursa lukuki ambazo mimi na wewe tunaweza tukazifanya na kujitengenezea kipato au uhuru wa kifedha. So kwenye voice inayokuja tuende tukaangalie kwa ufupi mapinduzi ya kwanza yalileta teknolojia gani, mapinduzi ya pili, mapinduzi ya tatu, then baada ya hapo ndio tutakwenda kuangazia mapinduzi ya nne ambayo tutakuwa tunakwenda kuangalia sasa blockchain technology kwa upana na rasmi. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Amen.